Bosi wangu samahani, nimesikia umeniita muda mrefu, nilikuwa nafanya usafi kule kwenye chumba cha store.
Ni kweli nilikuita muda mrefu, lakini niliambiwa kwamba una kazi na ndio maana sikuendelea kukuita. Nilikuwa nataka tu uweze kunifanyia usafi hapa kaunta, kwa sababu unaona hapajafanywa usafi muda mrefu ama zimepita siku kadhaa bila kufanya usafi.
Hilo tu bosi wangu, wala hata halina shida, nitakuja kufanya usafi muda sio mrefu. Naomba nimalize kwanza kule store, alafu kisha nije nifanye usafi hapa. Ama bosi, ulikuwa unataka nifanye hapa kwa haraka kisha ndipo nirudi store?
Hapana, unaweza kumaliza huko ulipo na kisha ndipo ukaja hapa kuja kufanya huo usafi, lakini hakikisha unafanya usafi mzuri, kwa sababu ni vyema wateja wanapokuja wawe wanakaa katika mazingira mazuri. Na ukiangalia sehemu nyingine kabisa mgusagi, sijui kwamba ni uchache wa watu ambao wapo hapa ama sielewi ni kwamba ni nini ambacho kinachotokea, lakini kama ni uchache, mnaweza mkaniambia mimi, tukatafuta watu wengine ambao mnaweza kusaidiana nao ili tu hoteli yetu iweze kuwa safi zaidi.
Kiukweli bosi, hapa tulipo tupo wachache sana. Hata ukituangalia sisi, hatuwezi kukidhi mahitaji ya usafi katika jengo hili zima. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo unakuta tumefanya usafi kweli siku hiyo, kuna sehemu nyingine unakuta tujagusa kutokana na uchache wetu. Kama utatuongezea watu itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia tulishamfikishia madam, nadhani kwenye uongozi madam alilileta kwenu, kwa sababu ukitutumia sisi tu tuweze kufanya usafi kila mahali, kiukweli hatuwezi kufikia kote.
Basi msijali, nitaongezea watu ambao natumai mtafanya kazi kwa pamoja na kila kitu kitakaa vizuri. Na iwapo kuna changamoto yoyote ama kuna kitu chochote ambacho mnakutana nacho, mnaweza mkaniambia mimi kama meneja, tukaangalia katika uongozi tunawezaje kufanya ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sitaki kabisa muumie sana ama sitaki muweze kutunyonya sisi kama kampuni. Ninachotaka ni kwamba kila mtu afanye kazi yake vile inavyopaswa na aweze kutimiza majukumu yake vizuri.
Tunakushukuru sana bosi kwa kusikiliza mawazo yetu. Unajua kuna wakati mwingine tunaweza kuwa tunaogopa, lakini pindi tu tunapokuambia huwaga unatekeleza mawazo yetu. Wewe ni bosi mwema, ni bosi mzuri, na iwapo labda tumefanya makosa huwa unatushauri vizuri. Tunakushukuru sana bosi, tunakuombea uendelee kuwepo na ili uweze kuendelea kutusaidia. Asante bosi. Ngoja basi mimi nikamalize ile kazi ili nije nifanye usafi hapa kaunta mara moja.
Nashukuru kusikia hivyo. Sawa, unaweza tu kuendelea na usijali. Ukiwa na mawazo yoyote unaweza kutuletea, linaweza likawa ni wazo mojawapo la kuendeleza kampuni yetu.
Hivi si mbona unateseka sana? Yaani unateseka kiasi kwamba yani kama huna maisha eh? Huyo mume wako umemkosea kitu kikubwa kiasi gani? Kwani ulimnyonga au ulikimbia na kichwa chake? Maanake wewe kuja kuteseka huko kijijini mpaka unalala majikoni huko, jiko lenyewe limeparara kama kitu gani? Unajua mimi jana niliangalia ile hali pale, nikashindwa kabisa kuweza kukutetea nisije nikalala jikoni. Kule bundi, mapopo, vitu vyote vya ajabu ajabu huwa vinakuja kule.
Nimepitia mambo mangapi katika hii dunia nije niogope mapopo? Yaani wewe umebeba na vinyago lakini bado unaogopa mapopo. Dada bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja dada, tena unisikilize kwa makini kabisa. Hakuna kitu chochote ambacho kinanitetemesha hapa, wala hakuna kitu chochote ambacho eti kitaniharibu akili. Mimi niko hapa, nataka huyo mume wangu atetemeke mpaka mapafu. Atakuja kunifuata mwenyewe, sio mimi ndo ambaye nitaenda, yeye ndiye atakayekuja hapa.
Sasa na je, huyo mwanaume asipokuja utafanya nini? Utafanya nini Sia? Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, usije ukaweka mawazo yako ya mtu kuja, kumbe huyo mtu mwenyewe hata kuja huku hawezi kuja. Eh? Ni bora ukaondoka kabla hao watu hawajakumaliza, kwa sababu naona huu mpango waliokuwa nao ni wa kukumaliza kabisa. Hiyo zoruba uliowahi kuisababisha huko kitambo inaonekana ni zoruba kubwa mpaka imewafanya watu wakapata ukakasi katika ubongo.
Hata wafanye nini jamani, hawawezi kuniua. Mimi sio mwoga kiasi hicho, wala sio mwanamke ambaye eti sina ushujaa. Niko hapa, kwani nimekufa nilivyolala jikoni? Si nimeamka? Si niko na nguvu? Hakuna kitu chochote ambacho wanaweza kukifanya, lakini siwezi kumfanyia yule mwanaume urahisi wa kunipata kiasi hicho. Siwezi hata dakika moja. Lazima ajue heshima yangu mimi siye yuko wapi. Siwezi.
Wewe endelea kulilia heshima, Nakwambia endelea kulilia heshima, watakuponyoa hapa shauri zako. Wacha mimi niende nikanywe chai, na leo nimesikia chai yako haipo.
Yaani wanilaze jikoni alafu wasinipe chai? Hey, hamna, haiwezekani.
Kwani ulileta sukari? Ulileta sukari hapa? Haya.
Hivi wewe nini ambacho kimekupanda kichwani? Una matatizo gani katika akili yako? Unataka kuondoka katika hii nyumba kama mama?
Sasa nitakaa hapa nafanya nini? Kuna kitu gani ambacho nimebakiza hapa? Sina ndugu yangu yeyote hapa. Yaani mimi nimekuja kufanyika kama mfanyakazi tu. Ndicho watu wanachojua kwamba wameacha mfanyakazi nyumbani. Ah, mimi sijui hata umekuja hapa kufanya nini. Manake wewe mwenyewe ulinikataa na umekuja hapa. Umetumwa uje uongee na mimi. Ai, sijui hata utaongea na mimi kitu gani niweze kukuelewa jamani. Sielewi katika hii dunia ni kitu gani utaongea. Kwa sababu hata mimi sidhani kama ni ndugu yako. Sasa utaongeaje na mimi?
Unajua unaongea kama vile mtu anayekunywa mataputapu. Unajiona kama mtu mkubwa, kumbe takataka ambayo haifai hata mahali popote. Mimi leo sitokupiga. Baba alikupiga vya kutosha, lakini mimi sitofanya hivyo. Unajua ni kwa sababu gani? Siwezi kupiga mtu asiyekuwa na akili, lakini mimi naweza kufanya kitendo ambacho hutokuja kunipenda katika maisha yako yote. Unasema mimi sio kaka yako. Natamani kama hata nisingekuwa kaka yako, kwa sababu siwezi kuwa na dada ambaye mkosefu wa adabu kama wewe.
Sijui adabu nilipoikosea ni wapi. Wale yule baba mimi sikumtukana jamani. Mimi nimemwambia tu ukweli. Na alivyoniita mimi nimemrudishia kama alivyoniambia yeye. Sasa sijui kosa langu liko wapi. Mfanyakazi ana haki, anaweza kasalimia au asisalimie, sio lazima kusalimia. Salamu yangu haimfanyi akapungukiwa ama akaongezeka na kitu chochote. Nadhani unaelewa hilo. Kwani wewe nimekusalimia? Ah, mimi watu ambao wasionihusu nawasalimia kazi gani? Jamani, mimi nina baba yangu na nina ndugu zangu.
Una baba yako? Huyo baba yako alikuwepo wapi wakati mzee Frank alikuwa anakulea? Alikuwepo wapi wakati babangu alikuwa anakulea? Huyo babako jambazi. Sasa kwa taarifa yako, hayo maisha ambayo unataka kuishi utayaishi, kwa sababu mimi sitokuonea huruma. Kama mzee Frank eti unamtukana na kuacha katika nyumba yake, kwa sababu gani? Utaenda huko mtaani ukaishi na watu wa mtaa wenzako, ili ujue namna kuheshimu pindi unapopewa heshima. We mtoto mdogo mjinga.
Hivi wewe ulimwambia yule mwenzako masharti ya kazi? Ulimwambia masharti ya kazi? Ulimwambia kwamba hapa tunafuata vitu gani? Hajaja hapa kumchekea Meku. Meku ni meneja mkubwa katika hii hoteli, na mimi ndiye ambaye nawaangalia nyinyi, ndio kiongozi wenu. Sasa mnaendaje kumfuata Meku na kuchekacheka wakati mimi niko hapa? Na nilisema kitu chochote asiambiwe Meku kabla sijaambiwa mimi. Alafu yule king'ori namuona yuko pale anacheka, anamwambia nini bosi?
Kiukweli mimi sifahamu ni vitu gani ambavyo anaviongea. Lakini ninachojua bosi alikuwa anamtafuta. Sijui alikuwa anamtafutia nini. Na sijaonana naye tokea aende kwa bosi. Labda niweze kuzungumza naye. Lakini kila kitu anakifahamu. Sidhani kama ni kitu ambacho labda ni kibaya ameenda kuzungumza na bosi, kwa sababu yeye sio aliyekuwa anamtafuta bosi, ila bosi ndo alikuwa anamtafuta Casablanca. Sasa sijui ni kazi gani wamepeana.
Utakuwa unajua wewe, na kama mnanizunguka, Meku ni wa kwangu. Hauwezi kuwa na mwanamke yoyote yule zaidi yangu mimi. Umenisikia vizuri? Na huyo rafiki yako na lile kitu alilojipaka huko kichwani, nishasema hapa hotelini hatulitaki. Kama hawezi kuweka nywele zake nyeusi, afunge kilemba na avae kama mama mtu mzima. Hapa hajaja kutega wanaume, amekuja kufanya kazi. Nadhani unalielewa hilo. Maanake naona sasa mnataka kunipanda kichwani, mnataka kuchukua cheo changu.
Hapana, mimi siwezi kukuzunguka. Naelewa yote na tayari ulishaniambia kila kitu. Sidhani kama Casablanca ana nia mbaya kiasi hicho. Yeye kazi yake ni usafi. Meneja atatembeaje na mtu ambaye mfanya usafi? Sisi ambao tumedoda jamani, tukadodeka. Anataka mabosi wenzake. Kwanza meneja anaonyesha kabisa katika macho yake anakupenda wewe. Sasa atatupendaje sisi? Vikaragosi? Haiwezekani, ni uongo.
Wacha kutoa macho kama umebanwa na mlango. Unatoa macho kama unataka kunimeza. Huyo mwenzako akitoka hapo, nataka kuzungumza naye. Nataka kuzungumza naye tena mara moja. Nimempatia kazi ya kufanya kazi store huko kwenye mauchafu. Anakuja analeta kisura chake.
Kama kitambaa ambacho kimechakaa. Mwambie nataka kumuona.
Sawa bosi, hakuna shida. Akitoka tu pale nitamwambia kwamba unamuita. Tusamehe sana, lakini ni usafi tu.
Nadhani huyu mwanaume anataka kunijua upande wangu wa pili. Nadhani hanijui vizuri. Ananiona kama vile Maribel ni mtu wa kuchezea. Ananiona kama msichana mjinga sana mimi. Anaweza kunizunguka na kunidanganya vile anavyotaka. Asijue na mimi ni mwerevu. Sasa nitapiga tena hiyo namba. Wakati nikiwa nasubiri Steve aweze kunipatia taarifa za hiyo namba. Na nitakaporudi nyumbani, kitawaka. Kitawaka. Kwa sababu hawezi kunigeuza mimi kama mtoto mdogo. Kuanzia leo nisikuone katika hii nyumba. Toka! Farasi mkubwa wewe. Utamfuata mama yako huko alipo. Na nisikuone nyumbani kwangu. Nenda katafute popote ambapo unaweza kuishi na watu ambao unaweza kuwakosea adabu wakaweza kukuvumilia. Lakini sio mimi. Nilikwambia sitokuchapa, lakini nakuachia dunia ikakuchape vile inavyoweza. Msichana mdogo, maneno machafu, unajiona kama vile unaweza kumtukana mtu yoyote vile unayemuona. Mabangi tu na gongo ndo zimejaa huko kichwani.
Hata hivyo nilijua tu hili litatokea. Niachie nikachukue nguo zangu, kisha niondoke niende nikatafute maisha yangu. Unafikiri nitawatafuta? Sitowatafuta kwa chochote kile. Jamani, mimi babangu ana pesa na ametuachia mapesa. Na kama unafikiri kwamba mimi nitateseka, toa hayo mawazo katika kichwa chako, kwa sababu kwenye swala la mateso kwangu alipo, nitaishi vizuri, nitaishi kwa furaha. Nitakaa mahali pazuri jamani. Sijui hata nisemeje. Kwa hiyo mimi wachana na mimi kabisa.
Nimesema ondoka, hakuna kitu chochote utakachokipata huku ndani. Kila kitu kilinunuliwa kwa pesa mzee Frenki. Kuna pesa yako au ya huyo baba yako mwezi jambazi mkubwa sugu aliyeleta hapa. Sasa tambaa, ondoka, na hata dakika moja usiwahi kunitafuta mimi kama kaka yako, kwa sababu sikufahamu na wala sijawahi kuzaliwa na wewe. Mtu anayemkosea babangu adabu amenikosea adabu vikubwa na mimi. Ondoka mbele ya macho yangu. Mzee Michael, hii takataka sitaki kuiona katika mazingira ya hapa, na usiwahi kumruhusu akaja akaingia huko ndani. Wewe pia utakuwa sio mlinzi katika hii nyumba. Hawezi kumkosea baba adabu alafu akaendelea kuishi hapa. Aende akamtafute baba yake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamtambua. Mama yake tu ndo mtu pekee anayemtambua, na kama mama yake hayuko katika hii nyumba, naye aondoke. Anajidai amekuwa mtu mzima, aende akapigike na dunia huko. Sasa uje umruhusu nimkute hata amekaa sehemu karibu na hii nyumba.
Hawezi kukaa hapa, hakana adabu kabisa haka katoto. Yaani ni kanapenda kutembea kakakamavu, kanatembea huku na kule, kamejitindilia. Kanawezaje kumtukana bosi wangu? Mimi nimepata hasira sana. Mtoto mdogo anamtukana bosi. Ndio maana juzi nilisikia makofi kama mvua inanyesha. Bosi wangu mdogo, usijali. Mimi ni mlinzi mkakamavu na mnyenyekevu, mwenye uadilifu. Nitakusaidia kuifanya kazi nzuri.
Nashukuru kwa hilo, lakini natumai hatokulaghai, kwa sababu namjua Ria ni vizuri. Anajua kuzicheza karata zake vizuri. Mwache dunia ikamfunze. Mwache dunia ikamwonyeshe kwamba mambo anayoyafanya ya kipumbavu hayatomfikisha mahali popote. Haijui dunia vizuri. Mwache aende kwa huyo babake ambaye anadhani kwamba ni baba yake, jemedari mkuu wa majemedari, wakati alimsahau tokea anazaliwa. Samahani mzee kwa kukwambia hayo, najua hayakuhusu, lakini nasisitiza sitaki kumuona hapa.
Nimekuelewa bosi wangu. Nakuelewa sana bosi wangu. Na hawa mabinti wetu sasa hivi, yaani wamekengeuka, wakakengeuka, wakachagua njia ambazo wanaziona wao ni sahihi. Wanafikiri maisha ni rahisi. Sawa, hatofika hapo. Na hata kisogelea yani karibu na hapa, naweza nikamkata makofi mawili matatu, nikachangamsha huo ubongo. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hilo bosi wangu. Kila kitu kitakwenda sawa na nitalinda vizuri.
Abe bosi, nimeambiwa kwamba unanitafuta.
Nataka kujua ulikuwa unaongea nini na Meku muda wote huo? Umeacha kazi yako kule store, unakuja kufanya kazi ya kuongea na Meku? Wewe unaweza kuongea na Meku moja kwa moja? Nilikwambia kitu chochote ambacho unataka kuzungumza na Meku kipitie kwanza kwangu mimi Melian, niweze kukiangalia kama kinafaa kwenda kwa Meku ama mimi naweza kukimaliza. Lakini nakuona mpaka nakucheka unacheka. Yule ni mtoto mwenzako ama ni mfagiaji mwenzako? Eh? Wewe huelewi mipaka yako?
Hapana, bosi aliniita mwenyewe. Alikuwa ananipatia kazi ya kusafisha pale kaunta. Anasema kwamba pamekuwa pachafu, ni vizuri tukaweka mazingira mazuri ya usafi katika hoteli yetu. Nikamwomba bosi niweze kumaliza kazi kule store, kisha niweze kuja kufanya kazi pale. Lakini mimi sijaongea naye kwa vibaya, ni masuala tu ya usafi. Kama bosi ameniita natakiwa nifanye nini? Ina maana natakiwa nisiende ama natakiwa nifanyeje?
Angalia namna usivyokuwa na akili. Yaani nyinyi usafi mpaka bosi awaite, awaambie mahali pa kufanya usafi. Mnaona namna ambavyo mnavyoniaibisha. Ina maana mimi siifanyi kazi yangu vizuri. Kwa nini mnashindwa kusafisha kila mahali? Mpaka Meko amekuja kuona kwamba ni pasafi, ni pachafu. Hujui kwamba unaniharibia kazi yangu? Wewe na huyo ndugu mwenzako, nataka niwaone ofisini kwangu. Mmechoka kazi. Mmechoka kazi. Hamwezi tena kufanya kazi. Yaani nyinyi kufanya tu kazi. Hii ghorofa ni tano tu, lakini mnashindwa kufanya usafi kwa umakini.
Hapana, tujaichoka kazi. Lakini sasa watu wawili katika ghorofa tano, kiukweli tunachoka. Tunachoka sana. Tunaomba angalau waongezwe tena watu wengine wawili, tugawane ghorofa hata 2.5 2.5. Kiukweli tunachukua muda mrefu sana katika kusafisha. Tunaomba tufikirie katika hilo madamu, sio kosa letu. Lakini ni kazi nyingi zimekuwa zikituzidi. Na tayari tulisha kuomba tokea awali uweze kuongeza watu.
Muongezee watu wa kufanya kitu gani? Ghorofa tano nyinyi zinawashinda kusafisha, kitu ambacho anaweza kusafisha mtu mmoja. Hivi nyinyi mmekuja hapa ni hoteli ya baba yenu hii? Ni hoteli ya baba yenu? Sasa kwa taarifa yenu, nitawafuta kazi ili nilete watu wanaojua kufanya kazi.
Na mimi nilikuwa natoka kumuona mamako. Mamako analalamika sana. Kwa nini unamsumbua mamako lakini?
Inakuhusu nini wewe? Wewe unahusikaje? Eti wewe kunguru wa kike. Umetoka kumuona mamangu, ni picha ile ilikuwa. Ama ulikuwa umepita ni unaenda kuaga maiti? Sikiliza nikwambie wewe, acha kujipendekeza. Umeshaolewa na hicho kibabu chako, kaa na kibabu chako huko. Au unashindana na kibabu chako? Sasa hivi unakuja kuchungulia chungulia. Huna chochote ulichokiacha. Umeshaondoka katika hii familia wewe. Kwanza hakuna mtu alikuwa anakutambua. Bora hata uliondoka. Wachana na maisha yetu. Nenda na maisha yako.
Unajua wewe unaongea tu kama mvuta bangi, na ni kwa sababu umezoea kuvuta bangi. Miki, mimi ni mhusika mkuu katika hii familia. Kama ulikuwa hujui hilo, muulize mamako vizuri. Nyumba mnayoishi ni nyumba yangu.
Ni nyumba yako kivipi wewe? Wewe umechanganyikiwa. Nyumba yako? Hii nyumba ya babangu unataka kusema ni ya kwako? Wewe utakuwa umevuta bangi wewe. Sikiliza nikwambie manzi. Ondoka hapa na kitumbo chako kama kitumbo mchele, kitumbo buchuchu. Kabla mimi sijakukanyaga kisawasawa, nikavunja hizo taya na hicho kitoto kilichoko tumboni kikaruka, kikaenda kufia mbele ya safari.
Angalia ulivyokuwa mjinga. Wewe ni kama mbuzi tu ambaye ninayekulisha, alafu unataka kuniletea ujeuri. Nitakuchinja. Muulize mamako vizuri. Babako alijenga nyumba, alikuwa na pesa yote ya kujenga nyumba? Babako si alikuwa tu maskini? Nyumba nilikabidhiwa na baba yangu na kila kitu kimeandikwa. Mwambie mamako akuonyeshe. Hakuna vile ambavyo eti utaanza kunipigia kelele katika nyumba yangu. Kwanza nitakufukuza ukatafuta mahali pa kwenda. Shukuru Mungu nimemstiri mamako na mdogo wako, na uache kunipigia kelele.
Haiwezi kuwezekana hii. Wewe una ndoto za mchana wewe. Si wanawake venye mimba bwana. Waga vinajitoleaga vitu vyao kichwani mwao tu. Hapana. Hili haliwezi kutokea hata kidogo. Eti unasema nini? Eti nyumba ya nani? Ah, we. Sio rahisi kiasi hicho. Na haiwezi kuwa namna hiyo. Sitaki kuleta ujinga kabisa hapa. Ngoja nikaongee na Bimdashi. Kabisa, sitaki kujichanganya. Mimi tayari nishatafuta hadi wateja. Nataka kuniletea ujinga.
Kweli Zuzu atabaki kuwa Zuzu. Unaenda kutafuta wateja kwenye nyumba ya watu? Nikukute hapa na hao wateja wako. Nitawafunga wote. Tafia gerezani mimi. Yaani huyu Robert anafikiri kwamba amenikomoa. Ngoja niende kwa yule mwanasheria. Majibu yenyewe si yanatoka kesho. Nipewe pesa yangu. Afikiri mimi nataka kuishi kimaskini. He? Mimi sio mama eti nikakimbilia vijijini. Nikafia nini vijijini? Mimi ni kuku mimi? Ai, au mimi ng'ombe, mbuzi. We. Mimi maisha yangu ni hapa mjini. Tena maisha ya juu, ya gharama. Kwa sababu babangu mimi alifanya kitu. Alihangaika, aliteseka. Sasa mimi kwa nini nianze kuteseka eti huko? Nipigwe na jua. Naenda kukaa kwa mwanasheria. Kesho majibu yakitoka na ananipa pesa zangu.
Pokea basi. Jamani, Ni mtu gani usipokea simu? Hebu pokea nijue ni nani. Ah, na huyu mtu naye kanitafuta, yani kanitafuta kama vile anataka kuniua jamani. Mwana, ngoja nipokee leo. Nani mwenzangu jamani? Unazungumza na Marabel. Ningependa kufahamu kazi uliopatiwa ya ujenzi umemaliza? Na kampuni yako inaitwaje? Ningependa kukupa tenda zaidi. Ah, yaani wewe unajua unaongea na nani jamani? Yaani unapiga simu, yaani unaniambia habari za kampuni ya ujenzi. Umesikia mimi mkandarasi? Jamani. Au unanisikia sauti yangu hivi unaona kama mimi nabeba mawe, sijui nabeba mimbao, sijui nafanya nini? Ah, we mwanamke. Labda umekosea namba. Mimi hata sina kampuni ya ujenzi, sina kitu chochote. Mimi ni mwajiriwa tu kama waajiriwa wengine. Sasa mwenzangu, sijui umepiga simu kwa fundi ujenzi, sauti yangu inafahamika kama vile mkandarasi, sielewi. Unajua unaongea na nani wewe? Mbona unaongea namna hiyo? Hebu ongea vizuri bwana. Unaongea na mtu mkubwa hapa. Ah, hii namba nimeikuta kwenye simu ya mume wangu. Na ndio maana nikaamua kuipiga kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawajakamilisha mizigo yake. Nimekuta imeseviwa kama fundi ujenzi. Nikaamua kumtafuta huyo fundi ujenzi ni nani. Lakini inaonekana wewe unaweza ukawa mama ntilie. Sijui alikukuta wapi au mfanye usafi. Inawezekana. Samahani. Nimekosea hii namba. Ha? Wewe mwanamke, yani usinichekeshe. Mimi fundi ujenzi, fundi ujenzi wa nini? Hata tofali sijui linafananaje. Na huyo mume wako alikuwa na namba yako, alikuwa na namba yangu, atafanya nayo nini? Mimi sifanyi usafi wala sio mtembeza mboga wala nini, lakini zote pia hizo kazi zinawaingizia watu kipato na wanakula, wanashiba, wana nini. Wacha kudharau kazi za watu. Mimi mwenyewe mtu mzima, mtu mkubwa. Na unavyoniona mimi hapa, yaani mimi ni bosi wa maisha yangu, serikali ya maisha yangu, maisha yangu yenyewe ananisalimia. Huyo mume wako anaitwa nani? Na kwa nini alichukua namba yangu? Huyo atakuwa baba bwabwa bwabwa hiyo dume jimalaya hilo jiuni la mjini. Hebu kata simu bwana na uende na shughuli zako. Mjinga mkubwa wewe. Yaani unataka kunifundisha mimi uoga wa maisha? We mtu mkubwa wapi? Mtu mkubwa anaongeaga namna hiyo? Wana namna ambavyo wanavyoongea. Unanisikia mimi tofauti ninavyoongea na wewe unavyoongea? Ah, nimekosea namba. Kwa heri. Usiwahi kupiga tena hii namba hata siku moja. Huyu nani jamani anataka kunitishia maisha? Ananijua mimi kichwa changu kilivyo. Kichwa changu kimeenda rijojo. Au inaweza ikawa ni Mea mke wake. Si ana mke yule? Ukute mke wa Mea. Lakini kuna jina ambalo lilitajwa na wifi. Hebu ngoja kwanza nifanye uchunguzi wangu. Na kama ni yeye nitamtetemesha mpaka mapafu. Na huyo Mea tena wakapigane, wakapigane mpaka washike adabu. Ngoja niwachezeshe chezo wa washenzi type. Unanichezea mimi?